Serikali imetoa shilingi milioni 40 kwa ajili ya ukarabati na uboreshwaji wa bwawa hili la Katende. We kama mwananchi wa kata hii ya Katende, nini maoni yako?
Mimi nadhani kwa jina naitwa Kafula Kisinza Bugolanya. Mimi maoni yangu naishukuru serikali kwa kututengenezea hili lambo, bado lina matumizi mengi, wananchi wanatumia. Nadhani kata hii yote kwa ujumla mpaka na kata za jirani tuna uhaba wa maji. Sasa likishatengenezwa hili lambo, maji mifugo zetu zitaishi vizuri. Bado na sisi wananchi tunatumia haya maji. Bado tunahitaji serikali kama ituletee tena, iendelee kufanya juhudi kama zake inavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaiomba itusaidie. Tuna uhaba tena wa maji, bado visima hatuna maji katika kijiji hiki.
Kwa jina mimi naitwa Maria Sugwa, mkazi wa Katende. Nimeishukuru serikali kwa kutupatia hiyo milioni 40 kwa kututengenezea ili bwawa tupate maji. Sisi wanawake wa Katende tuna shida ya maji. Tunahangaika, tunaamka mpaka saa 9 za usiku. Tunafuata maji mbali. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Chabrongo. Tunafuata maji huko. Tunahangaika, hatuna kisima cha kutosha. Halafu ili bwawa linatusaidia maji ya kupikia, ya kufulia, yani kila mambo, yani linatusaidia sana ili bwawa. Likitengenezwa utashukuru sana. Wanawake wa Katende tuna shida. Halafu hatuna kisima cha maji. Tunahangaika, mvua ikinyesha tunashukuru maji, tunapata maji arubani ya kufulia na kuoga.
Majina naitwa Cyprian Machibura Asugwa, mzaliwa na mkaaji wa eneo la Katende. Bwawa hili kwanza Katende tulikuwa na tatizo kubwa la maji miaka nenda rudi, ila mheshimiwa mbunge kipindi hicho Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli aliamua kwenda kutafuta pesa serikalini na kuja kuchimbiwa hili bwawa. Bwawa hili limetusaidia sana, si kwa wananchi wa Katende tu, kata tatu ambazo zilikuwa zinashiriki kunywesha hapa maji. Kuna Katende yenyewe, kuna Nyamigogo, sehemu ya Nyamigogo, kuna sehemu ya kata Ilemela. Wamenywesha wote hapa, lakini bado maji haya tumeyatumia kama maji ya kunywa majumbani. Rai yetu kwa ujio huu wa naibu waziri wa mifugo na uvuvi, tunaomba tu serikali itie nguvu bwawa hili ili lichimbwe liwe pana zaidi.
Kwanza nikupe pole sana kwa uchovu tuliopata wakati wa kwenda kwenye bwawa. Magari yametitia, msafara wa magari umeishia njiani, lakini tumetembea kwa mguu, na mimi mwenyewe nimeshuhudia serikali ya Magufuli hapa ni kazi tu, tumetembea kwa mguu mpaka tumeshuhudia tukio lenyewe. Lakini kwa ujasiri kabisa tunakushukuru sana, nakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Katende kwa umahiri wako, umetembea mpaka ukaenda kujionea bwawa lililobomoka takriban ya miaka 4 ambalo limewaathiri sana wananchi wa kata ya Katende ambao wanatumia lile bwawa kwa ajili ya matumizi ya mifugo, kwa ajili ya kunywa yale maji yakiwa mle wanachemsha na wanakunywa. Kwa hiyo mheshimiwa, kuombe sana Mheshimiwa Waziri, utuone kwa macho mawili ile tatizo kuanzia leo lifikie ukomo, na kuomba sana Mheshimiwa Waziri wa Elimu. Hawa wananchi wako vizuri sana, ukiwakuta wanapata huduma nzuri ya maji.
Hiyo milioni tunayoileta muisimamie. Nimewasikia watu wa Katende wanasema Dr. Kalemani amefanya kazi nyingi, ameweka umeme, amefanya hiki, amefanya kile, lakini wao wanataka lile bwawa pale wakalishe mifugo yao, wakanyweshe pale. Walipokuwa na mifugo wakati wa kiangazi na kunywa maji, wanakuwa na uhakika wa kuendesha familia zao. Sasa msiniangushe mkuu wa wilaya. Atakayeleta mchezo katika jambo hilo, huyo mahali yetu tunasonga naye mbele, tunalala naye wapi? Mbele. Sawa mkurugenzi, kabla tujalala mbele na wewe mzee, lazima uamke ulale hapo hapo.
Usisahau kusubscribe, like na comment.